Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba unipe ruhusa nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imani yake ni kubwa sana, lakini pia natambua dhamana hii ni kubwa, inahitaji Mwenyezi Mungu aweze kuniongoza. Na hivyo nashukuru sana pia waheshimiwa viongozi, makamu wa rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, na washukuru waheshimiwa viongozi wa muhimili huu, Mheshimiwa Spika na viongozi wote, lakini pia nikiwa na matumaini na kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwamba tutafanya kazi kwa pamoja na kwa kushirikiana. Niwapongeze sana kwa kuchaguliwa na wananchi na imani kubwa kwamba tutafanya kazi hii kwa pamoja kwa uaminifu na kwa utii usiogawanyika kwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika Wizara ya Mambo ya Ndani tunawaahidi tutafanya mabadiliko na tutafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo chanya na kuhakikisha tabasamu la wananchi ambalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliloliahidi kwa Watanzania tunalifikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Kija Limbu Mtemi, mbunge wa jimbo la Katoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na jitihada za kuimarisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kwa kulipatia vitendea kazi. Aidha, jimbo la Katoro limepatiwa gari moja jipya la zimamoto na uokoaji aina ya Iveco ambalo liko mkoani Dar es Salaam na linatarajiwa kufika mkoa wa Geita tarehe 9 mwezi Februari 2026. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Injinia Kija Mtemi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na nimshukuru waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Katambi, kwanza nikupongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, na tunaamini wewe ni mtu wa vitendo, na nimeona kitendo chao kwamba tarehe 9 mwezi wa pili gari itakuwa Katoro. Nikushukuru sana. Changamoto iliyopo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na maswali mawili, moja umeshalijibu kwamba nilikuwa natamani kuuliza kwamba lini gari itafika Katoro, umeshalijibu tarehe 9 mwezi wa pili. Swali la pili Mheshimiwa Waziri, gari linakuja Katoro kweli tarehe 9, lakini Mheshimiwa Waziri, changamoto ni namna gani ya watendaji wako, wafanyakazi wale maaskari watakao kuja kusimamia sehemu ya kujistiri changamoto. Mimi nimekuwa na polisi nikizungumza muda mrefu sana, wana changamoto ni utakapoleta gari, je, wataishi wapi kwa ajili ya matumizi yao, kwa ajili ya kuhudumia wananchi? Niombe nisaidie kwamba utakapoleta ile gari watakaa wapi ili waweze kuratibu mambo yao. Tuliomba ardhi ili tuweze kupata sehemu ya kujenga kituo cha zimamoto, lakini tukajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba zoezi hilo ni la Wizara ya Ardhi, lakini leo nyinyi mmepata ardhi mnajenga Geita kituo kipya cha zimamoto.
Mheshimiwa, uliza swali, umeshaliuliza ameelewa nafikiri Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru basi Mheshimiwa Waziri anijibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Injinia Kija Limbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tayari tuna hatua za utoaji wa ardhi katika eneo la jimbo lake pale Katoro kupitia halmashauri ya Geita, na kutakuwa na kikao kwa wiki ijayo ambapo kitajumuisha mkurugenzi wa halmashauri pamoja na idara ya ardhi, ikiwa ni pamoja na mamlaka yetu ya zimamoto na uokoaji kwa maana ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili waweze kupata eneo ambalo wataliainisha na ujenzi uweze kukamilika kwenye hilo eneo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwepo na hata sasa tuna miradi zaidi ya 10 katika mikoa ya ujenzi wa fire brigades kwa maana ya ngazi za mikoa, lakini pia tuna miradi 9 katika wilaya na tuna chuo kimoja ambacho kiko kwenye hatua ya ujenzi na mradi mwingine wa makazi. Lakini sambamba na hilo, hivi vitu vinaenda si pamoja na vifaa tu, kuboresha yale mazingira ya kazi, ni pamoja na magari 49 ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kuyaleta na tumeshayagawa kwenye mamlaka mbalimbali za mikoa, zaidi ya 35 ambayo ni fire tenders, Pamoja na rescue tender ambazo tunaendelea kuzitoa kwenye kila mkoa kulingana na uhitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa hatua hii.
Nakushukuru.